Na mamia ya waathirika wasiokuwa na makazi kutokana na moto huo mkubwa ambao haujawahi kutokea katika jimbo la California hivi sasa wamepatiwa makazi ya muda karibu na sehemu ya kuegesha magari kwenye duka maarufu la Walmart, huku wakiwa na majonzi makubwa ya kupoteza nyumba zao kutokana na moto huo. Hadija Riami anaripoti zaidi.
Takriban siku 10 baada ya kupoteza nyumba zao pamoja na mali nyingine kwa sababu ya moto, familia nyingi hivi sasa zinajikuta ziko katika hali ambayo wanategemea ukarimu wa watu wasiowajua. Amy Shepard na mume wake pamoja na mtoto wao wa miezi 18 wamekuwa wakiishi katika eneo hili la muda kwa takriban siku 5 hivi sasa.
As of right now, we're just making it day by day, hoping.
Hivi sasa tunajaribu kuangalia mambo yanavyokwenda siku hadi siku, tukitumaini kwamba tunaweza kurejea kwenye nyumba yetu na kuanza kuijenga na kuanza tena maisha.
Huku mamia ya waathirika wa moto wakiwa wanalala kwenye sehemu ya kuegesha magari, wafanyakazi wa kujitolea kama Jen Salazar wamesema wanahisi kulazimika kufika na kuwasaidia watu waliokumbwa na mkasa na matatizo ya moto.
I heard that it was World Kindness Day the other day.
Kuna siku nilisikia kuwa ni siku ya ukarimu duniani, na nafahamu kuwa kuna matatizo mengi sana ambayo yanatokea. Kwa hiyo nilitumia GPS yangu ikanileta mpaka kwenye sehemu ya kuegesha magari hapa Walmart. Niliingia na kuanza kutoa michango na misaada.
Mkazi Kelly Boya wa Displaced Paradise anasema kwamba licha ya kupoteza nyumba yake na vitu vingi kwa sababu ya moto, ukarimu ulioonyeshwa na umma umemfanya awe na matumaini hata wakati wa shida.
The private citizens are coming by, dropping off pretty much.
Kitu pekee kwa hakika ambacho kinafanya ustahamili ni pale raia wa kawaida wanapofika na kukupa kitu chochote, na wakati wote tunapewa chakula ambacho kimepikwa.
Baadhi ya wakazi wa eneo wameunda kundi la muziki ambalo linaitwa The Parking Lot Quartet ili kuwapa burudani watu waliokoseshwa makazi na moto ambao wako hapo katika eneo la kuegesha magari karibu na Walmart. Mabaki ya miili ya waathirika 77 imepatikana tangu moto huo maarufu kama Camp Fire kuzuka hapo Novemba 8, ambao umeharibu karibu mji mzima wa Paradise, mji wa mlimani ambao una takriban wakazi 27,000 katika eneo la kiasi cha kilomita 150 kaskazini mwa mji mkuu wa jimbo Sacramento. Khadija Riami, VOA, Washington.